Hello, mambo vipi my dear friend, uhali gani? I hope uko poa kabisa. Kuna taarifa muhimu kutoka Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania TCU iliyochapishwa katika mitandao mbalimbali ya tume hiyo ya vyuo vikuu Tanzania. Taarifa hiyo imechapishwa leo tarehe 4 Oktoba 2024 kutoka makao makuu Dodoma. Taarifa hiyo inahusu kuongeza muda wa udahili wa shahada ya kwanza katika programu ambazo bado zina nafasi kwa mwaka wa masomo 2024 2025. Utangulizi. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU inaofahamisha umma, taasisi za elimu ya juu, wadau wa elimu ya juu ndani na nje ya nchi kuwa udahili katika awamu zote mbili za ngazi ya shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania kwa mwaka wa masomo 2024 2025 umekamilika. Majina ya waliodahiliwa katika awamu ya pili yatatangazwa na vyuo husika tarehe 5 Oktoba 2024. Waombaji waliodahiliwa katika vyuo zaidi ya kimoja. Waombaji waliodahiliwa katika vyuo zaidi ya kimoja katika awamu ya pili na wale ambao hawakuweza kuthibitisha udahili katika awamu ya kwanza wanapaswa kuthibitisha udahili wao katika chuo kimojawapo kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 21 Oktoba 2024. Udahili huo unafanyika kwa kutuma namba maalum ya siri iliyotumwa kwa ujumbe mfupi kupitia namba zao za simu ama barua pepe walizotumia wakati wa kuomba udahili. Wale ambao hawatapata kwa wakati jumbe huo wanashauriwa kuingia kwenye mifumo ya udahili ya vyuo vikuu walivyodahiliwa na kuomba kutumiwa ujumbe mfupi wenye namba maalum za siri ili kuweza kujithibitisha katika chuo husika. Aidha, uthibitisho wa udahili utafanyika kupitia akaunti ambayo muombaji alitumia wakati wa kuomba udahili kwa urahisi wa rejea. Orodha ya majina ya waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja itapatikana kwenye tovuti ya TCU, yani www.tcu.go.tz tarehe 5 Oktoba 2024. Namba 3, kufunguliwa kwa awamu ya tatu ya udahili. Baada ya kukamilika kwa awamu zote mbili za udahili, tume imepokea maombi ya kuongezwa muda wa kutuma maombi ya udahili kutoka kwa Jumuiya ya Wanafunzi wa Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO. Baadhi ya waombaji ambao hawakufanikiwa kupata udahili katika awamu zilizopita na pia vyuo ambavyo bado vina nafasi vimeomba wapewe muda kuendelea kudahili. Hivyo tume imeongeza muda wa udahili kwa kufungua awamu ya tatu au ya mwisho ya udahili itakayoanza tarehe 5 hadi tarehe 9 Oktoba 2024. Tume inawaasa waombaji ambao hawakuweza kutuma maombi ya udahili au hawakuweza kupata nafasi ya kudahiliwa katika awamu ya pili kana na sababu mbalimbali, watumie fursa hii vizuri kabisa kwa kutuma maombi yao ya udahili kwenye vyuo wanavyovipenda. Aidha, tume inaelekeza vyuo vya elimu ya juu nchini kuendelea kutangaza programu ambazo bado zina nafasi. Waombaji udahili na vyuo wanapaswa kuzingatia utaratibu na udahili wa awamu ya tatu kama ilivyoainishwa katika jedwali hili. Hili ni jedwali ambalo linaonyesha utaratibu wa udahili katika awamu ya tatu kwa mwaka wa masomo 2024-2025, ikionyesha kwamba tarehe 5 hadi tarehe 9 2024 itakuwa ni kutuma maombi ya udahili katika awamu ya tatu. Alafu tarehe 13 hadi tarehe 15 Oktoba 2024 itakuwa ni vyuo kuwasilisha tume majina ya waliodahiliwa katika awamu ya tatu. Tarehe 19 Oktoba 2024 itakuwa ni vyuo kutangaza majina ya waliochaguliwa katika awamu ya tatu. Alafu tarehe 19 hadi tarehe 21 Oktoba 2024 itakuwa ni kuthibitisha udahili kwa waliodahiliwa zaidi ya chuo kimoja katika awamu ya tatu na wale walioshindwa kuthibitisha udahili wao katika awamu za udahili zilizopita. Mwisho kabisa, waombaji udahili wa shahada ya kwanza Wanakumbushwa kuwa masuala yote yanayohusu udahili au kujithibitisha katika chuo kimojawapo yawasilishwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Kwa wale ambao watapata changamoto katika kujithibitisha, vyuo vyote vimeelekezwa kupokea taarifa zao na kutafuta ufumbuzi wa haraka zaidi kwa kuzingatia miongozo na utaratibu zilizowekwa. Tangazo hili limetolewa na Profesa Charles D. Kihampa, Katibu Mkuu, Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania, TCU. Kama kawaida, ukiwepo ndani ya chaneli hii ya Teacher Sharak, lengo ni moja tu, kuhakikisha taarifa hizi muhimu zinakufikia kwa wakati. Hivyo upatapo taarifa hii, tafadhali share zaidi ili watu wengine ziwafikie, na wale wote wenye uhitaji wa taarifa hii basi waitumie ipasavyo. Asante, endelea kusubscribe chaneli yangu, karibu tena.